Waefeso 5:28 neno unasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ndio. Ndiyo, Biblia inasema hapa, inatuambia mke wako mpende kama mwili wako mwenyewe.
Mwenyewe.
Unaposikia unajipenda, kasikia jasho ukapangusa, kasikia kuoga ukaoga, ukahurumia kwamba mwili wangu nikiuweka hivi utapata maumivu. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivyo hivyo unavyopenda mwili wako ndivyo mpende mke wako.
Amen.
Twende mstari wa 29.
Anasema ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, na maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Ndio. Kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Maanake anasema maana hakuna mtu anayechukia mwili wake mwenyewe. Kama ambavyo huwezi kuchukia mwili wako mwenyewe, ndivyo anavyotuambia kwamba usimchukie mwenzako, bali hivyo hivyo unavyopenda mwili wako ndivyo umpende mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende ule mstari wa 31.
Neno linasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio nafungia hapo.
Amen.
Hapa anasema kile nilichosema kwanza, kwamba huyu mama ameachana na baba, ameachana na mama, amesema kwa heri, leo naenda nikutane na nani? Na mume. Kuna kitu anakitaka kwako, kuna kitu anafanya nini? Anahitaji kutoka kwako. Hali kadhalika na wewe umeachana na familia yako, ukasema leo nahitaji niwe na mwenza wangu. Kuna kitu nakitaka kwa mwenza wangu. Kwa hiyo ni akili, ni akili. Mtambue nini maana ya nini ya ndoa. Ndoa ina kusudi la msingi.